Tunasalimiana kwa mara nyingine tena, lakini mimi sitakuwa na mengi sana ya kuongea kwa sababu nadhani asilimia kubwa ya press yetu atakuwa anaikava mwenzangu hapo Bwana Dismas. Mimi nilikuwa na jaribu kukiweka vizuri kile ambacho niliongea na baadhi yenu katika siku mbili tatu zilizopita, na mojawapo ikiwa hii swala la kurudisha tabia ya wanachama wetu, mashabiki wetu kuwa karibu na timu yao, kuweza kuchangia, ingawa kuna wengine wanasema ni bakuli au Yanga sijui tunatia aibu kuomba. Hapana. Hii Yanga ni sio ya mtu mmoja au watu wawili, hii Yanga ni ya wote. Kwa hiyo mtu yote yule ambaye anahisi ni Yanga ana jukumu la kusaidia Yanga isimame. Na kwa bahati mbaya au nzuri, okay, tuko kwenye hali mbaya, lakini ni fursa pia kwa kila mtu ambaye ni Yanga kuihisi au kuifeel team kwamba mimi nilikuwa part ya kuitengeneza Yanga mpya, kwa sababu tuko kwenye process ya kutengeneza Yanga mpya. Tumemeguka. Kama tumemeguka, tumeshuka kwenye level ambayo sio kwetu, lazima turudi kwenye level ambayo tunataka tuwepo. Turudi kwenye hadhi ya Yanga, ile value ya Yanga, kila mtu aone kwamba nikizungumza Yanga najua ukubwa wake, najua thamani yake. Sasa haiwezi kuja kwa mtu mmoja mmoja, haiwezi kuja bila kuwa wote kitu kimoja, bila kuondoa tofauti zetu. Na naposema hili sio bakuli, ni taratibu. Nadhani kwa wale wote wanaofuatilia mpira hata kwa huko wenzetu ambao wameendelea, wanajua kuna membership fee. Hata ukienda leo Manchester, ukitaka kuwa ni member wa Manchester utalipa fee. Huwezi kusema Manchester akakuletea bakuli huko nini, kwa sababu ni wajibu wa kila mshabiki wa ile timu kuchangia timu yake kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kuna wengine wanasema kwamba haba tumekosa plani. Hapana. Kwa hali ambayo tuliokuwa nayo kwa sasa hivi, siwezi kusema kwa hali ambayo nimeikuta kwa sababu nilikuwepo toka mwanzo, ni lazima tutafute short term plan, ni mpango mkakati wa muda mfupi ili tuweze kusimama wakati tunataka kukamilisha hayo ya mipango ya muda mrefu. Sasa hakuna mpango wote utakufanya mwingine ambao hauhusu hela. Hakuna ya kusema kwamba timu leo hiyo na maandalizi mazuri kambini bila kuwa na hela ya kuweka hiyo timu ikakaa vizuri kule. Hakuna sehemu nyingine ambayo utaenda sasa hivi kwa muda huu ukasema kwamba bana nipe nitafanya hivi. Hapana. Ni lazima unapokuwa una kitu ambacho kinahusu Yanga, lazima wana Yanga wakijue. Lazima wana Yanga wawe wanahusishwa kwenye hicho kitu. Na ndio maana ilikuwa ni swala la kwanza kabisa kurudi kwao kuambia ukweli kwamba bana hapa tuna A, B, C, D. Cha kufanya tuanze na hichi. Na sio kwamba watachanga kwa muda mfupi tu, hapana. Hii nataka hiyo ni tabia yetu wana Yanga miaka yote, kwa sababu ilitakiwa tu ifanye hivyo, na kama tulikuwa tuna tabia hiyo toka mwanzo na ingekuwa imekaa vizuri, leo tusingekuwa tumeanguka kifedha. Ilikuwa ni swala tu la kuboresha jinsi gani ya kumanage hiyo hela, jinsi gani ya kuonyesha transparent ya kile kinachofanyika kwa wana Yanga, kujua bwana tumetoa kiasi fulani au tumechanga kiasi fulani, lakini kimefanyika kwenye A, B, C, D. Ingeondoa hizo kelele za kwamba kuna watu wanakula hela na nini. Kwa hiyo naomba kitu kimoja, tusiwe sana negative kwenye swala la kuitengeneza Yanga. Tusiwe sana watu wa kunyosha vidole kwenye swala zima la kuijenga Yanga. Ni wakati sasa kuwa kitu kimoja, ni wakati sasa kupeana support. Mimi mwenyewe na wenzangu tulikuwepo hapa na kamati ya utendaji iliyobakia, hatutaweza kuijenga Yanga madhubuti bila kuwa kitu kimoja kutoka kwa washabiki wetu na wanachama. Kwa hiyo napenda kuwahakikishia wana Yanga kwamba huu mpango ni wa muda mfupi ili tuweze kupata angalau sehemu ya kuwa stable na kuweza kuaccommodate hayo. Wako watu tumeshaanza kuongea nao kwa ajili ya kuleta mipango ya muda mrefu, mojawapo ikiwa ni kuwa na system ambayo itakuwa ni kama uti wa mgongo wa Yanga, kwamba tusiwe tu kwa sababu ni Yanga ni Yanga, lakini lazima kuna system ambayo itakuwa inatuwezesha sisi kuendesha Yanga katika weledi ambao kila mtu atafurahia. Kwa hiyo viko vitu vitakuja na tutakuwa tunashirikiana hapa na ndugu zetu wenyewe waandishi wa habari kuwatangazia ndugu zetu wa Yanga kwamba baada ya hiki kitafuatia kitu gani, kwa sababu hatuwezi kufanya maoni yote ambayo tunapewa na Yanga kwa wakati mmoja, haiwezekani. Lazima tuwe tuna phases kwamba tumeanza na hiki kidogo, baada ya hapo tutakuja hiki. Wakati huo timu yetu bado inaendelea kupata nini? Kupata huduma muhimu, kwa sababu hiyo ndio inatufanya sisi tuwepo. Bila kuwa na wachezaji, bila kuwa na timu ya mpira, leo hii huwezi kuwa mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo naomba tusiwe sana negative kwenye swala hili ambalo ni kwa upande wangu naona ni la muhimu sana la jinsi ya kuijenga Yanga, na tunakaribisha maoni kutoka kwa mwana Yanga yoyote yule ofisini analoona kwamba hili litasaidia timu yetu, karibu, na tutapokea maoni yao na tutafanyia kazi, lakini kwa awamu, kwa sababu hatuwezi kufanya yote kwa wakati mmoja, na ili tuweze kuwa na timu imara na nyumba imara lazima tuwe na msingi imara. Kwa hiyo tuanze sasa hivi kwa kutengeneza misingi ambayo itaaccommodate kila kitu ambacho tunataka kiwepo kwenye timu yetu. Asanteni sana.